Mtazamaji, bado niko hapa na Hans Rafael Mombek na hapo akikuelewesha namna ambavyo Simba walikuwa na changamoto kwenye eneo la viungo. Nimepata kitu hivi kama wakuwa na mtu wa kuwalinda hawa walinzi ambao sisi tulikuwa tunaona wakifanya makosa mengi zaidi. Lakini sasa swali langu kwa Hans, pamoja na Simba kuruhusu mabao 25, lakini Simba kuna wakati walikuwa bado hawafungi magoli huko juu, napo balance ya timu haikukaa sawa sawa kama ambavyo ulikuwa unazungumzia balance ya timu kutoka sawa sawa katikati pale.
Well, Simba walikuwa wana matatizo kama ambavyo nimezungumza kwamba kikosi kilikosa balance. Pia hata katika safu ya ushambuliaji nadhani katika zile nafasi zote tatu za mbele kwa maana ya flanks zote mbili, kushoto na kulia, lakini pia eneo la namba 9 Simba hawakuwa na watu sahihi wa kuweza kusimama pale na kuwapa matokeo chanya. Walianza na Jean Baleke ambaye alianza vizuri msimu, akafunga mabao, akafunga, akafunga, and then fomu ikakata ghafla, akawa na ukame. Januari watu wakapita naye, unakumbuka. And then ndo baadaye akaja kina Freddy Jobe ambao pia nao bado hawajaperform katika ile level ambayo Simba walikuwa wanahitaji. Kati ya Fred na Jobe bado sijaona mshambuliaji ambaye ana uwezo hata wa yule aliyeondoka, kwa maana ya Jean Baleke, maybe hata Moses Phiri kwa sababu naye alikuwepo.
Kwa sababu hata wale walivyoondoka magoli waliofunga hawa hawakuweza kuyafunga kwa wakati, hakuna aliyefikia pia, sio?
Yeah. Lakini jaribu kutazama maeneo ya pembeni. Yes, Kibu Denis unamsifia kwa alichokifanya, upatikanaji wake uwanjani kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa anapatikana mara kwa mara. Ni sio injury prone. Nadhani amekuja kupata injury hapa mwishoni mwa msimu, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anapatikana mara kwa mara. Lakini nenda katazame miguu yake imechangia nini katika upande wa assist na mabao. Utagundua kwamba Kibu amefunga bao moja tu msimu huu.
Yeah, ndio.
Bao moja tu.
Lakini uwanjani anakuwepo.
Uwanjani anapatikana ni kwa sababu Simba hawakuwa na option nyingine ambazo ni sahihi. Katazame pia upande wa Saido Ntibazonkiza. Maybe performance ya Saido hapa mwishoni mechi tatu nne za mwisho inawezekana ikawafunga macho watazamaji na mashabiki wa Simba. Lakini Saido msimu huu si Saido tuliyemuona misimu miwili mitatu iliyopita. Ni Saido ambaye kwa namna moja ama nyingine timu ikipoteza mpira hawezi kufanya pressing. Si aina ya mchezaji ambaye anakupa hiyo creativity, si aina ya mshambuliaji ambaye amekuwa na consistency. Amefunga mabao, yes, kuna mapenalty na nini, lakini Simba wanahitaji extra zaidi ya hao ambao wamekuwepo. Mpira wa kisasa sasa hivi unahitaji invited wingers, mawinga ambao hawaishi pembeni muda mwingi. Badala yake kuna muda wanatakiwa kuwa pembeni na kuna muda wanatakiwa kuingia ndani, aidha kuwa kama namba 10 wawili wakiungana na namba 10 mwenyewe typical wakatengeneza idadi ya namba 10 watatu kwenye zone 14, au kuingia ndani kwenye box kama force number 9 wawili. So wakiingia wawili wote wanatoka wide, namba 9 atashuka chini, atakuwa kama namba 10. So unaacha mianya pia ya mafullback Zimbwe na Kapombe kuweza kuoverlap na kupiga cross kwenye box. Wakipiga cross kwenye box, tayari kuna hao mawinga wawili ambao wako kwenye box watafunga mabao. Lakini waliokuwepo Simba, tujadili sisi. Wewe umeona hicho kitu?
Hapana.
Kibu movement zake ukiachana na kasi na energy aliyokuwa nayo, lakini si aina ya mchezaji ambaye technically amebarikiwa, not si aina ya mshambuliaji ambaye analijua goli. Baada ya kufunga bao lile alilofunga Yanga, ni kama alihisi kila siku atakuwa anafunga vile vile. Ndio maana unaona Kibu akifika nje ya box alikuwa anajaribu kushuti. Si aina,
Sio kwamba alikuwa anakimbia zaidi mbali na anakaa mbali kidogo na goli kwa namna nafasi ya alikuwa anacheza.
no. Anaingia hata ndani, lakini akifika anataka kushuti nje ya box, na kwa bahati mbaya alikuwa hapati accuracy hiyo inayohitajika kufunga. Kwa mwisho wa siku ameishia goli moja. Sasa kwa
Lakini hiyo ndani anza alikuwa anakuja na mpira yeye badala
anakuja ni kweli, lakini akifika kwenye ile zone 14 anafanya nini ambacho kinahitajika kutoka kwa huyo invited winger? Akiwa wide anafanya nini?
Anapiga hizo crosses zinazohitajika. So Simba walikuwa wana huduma chache pembeni kwenye flanks zote mbili. Lakini bado wakawa na kosa huduma sahihi kwenye box la timu pinzani. Hawakuwa na huyo mbwa mwitu kwenye box. Kwa hiyo imepelekea wao kufunga mabao 59 ya ligi msimu huu. Lakini ile Simba ambayo ilikuwa na Bocco, Mugalu na Kagere ni Simba ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao. At that time pembeni una mtu kama Luis Miquissone. Sijui kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka hizo.
Una mtu kama Luis Miquissone, una Bernard Morrison.
Miquissone, kuna Chama.
Ambao hao watu wote wawili katika ubora wao kwenye 1v1 ni hatari. Yaani Morrison kwenye 1v1 ni hatari. Miquissone kwenye 1v1 at his best ni hatari. Lakini msimu huu Simba hawajafanikiwa kuwa na hao watu ambao wanafanya hizo movement za invited wingers, lakini pia wana uwezo wa kufunga mabao wakishaingia ndani. Simba wamefanya usajili wa Kramo Aubin, kwa bahati mbaya amepata injury. Na mimi binafsi nadhani usajili ambao ungewasaidia Simba wa msimu uliopita ulikuwa ni wa Aubin Kramo. Lakini kwa bahati mbaya Aubin amepata matatizo makubwa. Na I'm so sorry for him kwa sababu ni mchezaji mkubwa na mzuri ambaye namuamini, ambaye alikuwa anakuja Simba kufanya kazi, sio kujifunza. Technically ni mzuri, ana uwezo wa kufunga mabao, lakini pia ana vision, anaweza kucreate from wide, anaweza kuingia ndani kama invited winger. Kwa bahati mbaya amepata matatizo ya injury. Miquissone tunaijua klasi yake ni kubwa, mpaka Al wamemsajili, Mamelodi wamemsajili, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kurudisha rhythm yake ambayo watu wanaijua. Kwa hiyo Simba amekuwa na uhaba wa watu sahihi wanaocheza pembeni na kwenye box pale.
Kukosekana kwa ama kuwa na uhaba wa watu sahihi pembeni inaweza kuwa iliwaathiri washambuliaji waliosajiliwa, kwa sababu mshambuliaji mkuu amefunga magoli 14 katika ligi ya huko Zambia, rekodi yake na takwimu zake ziko sawa sawa, lakini anakuja hapa anapambana, hafungi magoli. Inawezekana kwa hicho ulichokizungumza, kukosekana kwa mawinga wazuri iliwaathiri pia na washambuliaji hao. Washambuliaji nao hawakuwa tu na uwezo mzuri.
I think kuna sababu zote mbili, washambuliaji kukosa huduma sahihi kutoka pembeni, lakini pia nao uwezo wao ni mdogo.
Upi ulikuwa na nafasi kubwa kati ya wawili, uwezo wao ama kukosekana kwa mawinga wazuri?
Kati ya nani na nani? Vyote vimechangia. Yaani uwezo wao nao ni mdogo, lakini pia wamekosa huduma sahihi kutoka pembeni. Kwa hiyo hiyo imepelekea Simba kufanyaje?
Kufanya vibaya.
Kushindwa kufunga mabao mengi. Wanachohitaji Simba ni kupata watu sahihi wenye uwezo. Simba ni timu ambayo malengo makubwa ya msimu ni kushinda ubingwa wa ligi, FA na vikombe vingine vyote vinavyojileta, kufika semi-final CAF Champions League. Bro, huwezi kufika nusu finali kama hauna watu sahihi. So wanahitaji hiyo quality ambayo hawakuwa nayo msimu uliopita.
Kipi cha kuanza nacho ambacho ni cha muhimu? Aidha utafute mawinga ambao watakuwa na huo ubora ambao unajaribu kutuelewesha hapa kiufundi, ama uanze na washambuliaji ambao wanaweza kuwa ni wazuri wa kucheka na nyavu, hata kama hautakuwa na mawinga wazuri, lakini wao wanatimiza majukumu yao
Wanahitaji vyote.
kwa pamoja.
Wanahitaji mawinga wazuri, wanahitaji washambuliaji wazuri. Kwangu mimi Fred, I think anatakiwa kuwa mshambuliaji chaguo la pili au la tatu Simba.
Sio wa namba moja
Sio namba moja. Hana hiyo quality ya kuwa namba moja kwa timu kubwa kama Simba na demand iliyokuwepo pale. I think Simba wanahitaji extra. Wanahitaji kuwa na mshambuliaji kinara pale wa mwitu kwenye box. Fred anatakiwa kuwa chaguo la pili au la tatu. And then I don't know Kramo kama anarejea, lakini I wish wana Simba wamuone Kramo Aubin
angekuwepo akitoa kile ambacho
akirudi afa akawa kwenye ubora wake ule, I think watamuenjoy zaidi, na I'm sure Simba wataingia sokoni pia kufanya usajili wa wachezaji wengine wa pembeni. So tunasubiri dirisha lifunguliwe afu tuone, lakini nadhani usajili wa kwanza mama wa Simba ambao wanataka kuufanya ni kupata a natural defensive midfielder namba 6 huyo.
Yani kabla ya kuangalia maeneo mengine yote wanahitaji namba 6 huyo. I think okay.
Sokoni
So unajua ukipata mchezaji mmoja mzuri anaweza kutransform kila kitu. Kila kitu.
kwenye timu
Mchezaji mmoja tu. Ichukue ile Yanga mchomoe Khalid Aucho. Yaani unasikia makelele, oh timu ina concede magoli, oh timu sijui haitengeneze nafasi.
balance inakosekana.
Hamna balance. Kwa mchezaji mmoja mwenye quality anaweza kuleta balance ya timu na kutransform kila kitu.
Na huyu mchezaji kwenye eneo hili unamuona wapi? Ndani ama anatakiwa tafutwe nje?
Nje wapo.
Wapo wanaoendana na uchumi wetu.
Sitaki kuzungumza mengi, lakini pale Petro de Agosto Angola kuna namba 6 mmoja.
Yuko vizuri.
DM hatari. Hatari mzee.
Timu zetu zinaweza zikaenda kule na kuchukua mchezaji.
So wanahitaji kushindana na hao wakubwa. Lazima watoboke. So kuna dimandi kubwa ambayo ipo pale Simba ya wachezaji wapya, lakini lazima waangalie maeneo muhimu. Wanahitaji center back. Tunasema right sided center back. Mtu ambaye atakuja kucheza eneo la Henock Inonga Baka ambaye possibly anaweza kaondoka. Lakini pia wanahitaji center back mwingine mzawa ambaye tunasikia Lameck Lawi tayari amesainiwa.
Anatajwa pale. Yeah.
Kwa hiyo uwepo wa Lawi Shemalon ukapata na center back mwingine wa kigeni ambaye ni right sided center back, I think Simba watakuwa wamebalance. Though wanahitaji kupata a versatile fullback, kwa maana kupata fullback ambaye atacheza kushoto na kulia, yani anaweza kuleta competition kwa Zimbwe na Kapombe.
Ya upande wa kulia na kushoto.
And then kwenye midfield hapo ndo ataangalia namba 6, namba 10 pembeni na mbele. So inawezekana Simba wanaingia sokoni wakiwa na demand ya wachezaji 6 mpaka 7 wenye quality sasa.
Wa nje. Bwana.
6 mpaka 7.
6 mpaka 7. Idadi hiyo ni kubwa kidogo. Hebu tutazame sasa baada ya msimu. Hizi timu zifanye kitu gani? Hasa hizi timu kubwa za Simba na Yanga ambazo mara nyingi watu wana wafuasi wengi. Msimu unaokuja ni yepi yanapaswa kufanyika kwa timu zote mbili?
Kwa Simba na Yanga. Nadhani kwa Simba nimezungumza demand yao kuelekea kwenye usajili. Sasa kwa upande wa Yanga, nadhani Yanga wana, kwa maoni yangu mimi, Yanga wanahitaji wachezaji watatu, lakini wanahitaji wachezaji wawili zaidi wenye quality kwenda kushindania ubingwa wa Afrika. Unajua sasa hivi Yanga hawatafuti tena kikosi cha kushindana ligi kuu. Hicho kikosi wanacho.
Tayari.
Ndio maana wamechukua ubingwa kwa tofauti kubwa tu ya points na mabao ya kufunga na kufungwa. Wanachotafuta sasa hivi ni kwenda kucompete na hao magiant, the likes of Mamelodi, Al Ahly, TP Mazembe, hao magiant. I think Yanga wanahitaji kupata mbwa mwitu kwenye box namba 9 moja mwenye quality kama Mayele.
Wawili au mmoja.
Wanaweza usimpate Mayele, lakini pata mtu mwenye quality kama Mayele. Halafu wanahitaji winga ambaye ni technical gifted afu ana kasi. Unajua kwa nini? Msimu uliopita Yanga wametolewa robo finali CAF Champions League. Lakini tazama approach ya mechi zote mbili. Yanga walihitaji ku sit back kwenye low block au mid block and then wa break kwenye counter attack. So walihitaji kuwa na hao watu wenye kasi kwamba Jonas Mkude atapiga pinpoint pembeni, afu winga atatoka mbio, atakwenda moja kwa moja kwenye box kufunga. Na ukiwa pia na mshambuliaji kama Mayele, ina maana winga atatembea, Mayele naye atatembea.
Lakini walikuwa na mtu pale aliondoka Morocco, alikuwa na hiyo speed ambayo unajaribu kuongelea, wakaachana naye.
Moloko hakuwahi kuwa mchezaji mwenye quality ya Yanga.
Ila alikuwa tu na speed.
Alikuwa na speed lakini anafanya nini? Muda mwingi yuko wide, akipiga cross zote ni blind, hazina macho. Walihitaji kupata quality zaidi. So Yanga wanahitaji kupata namba 9 mwenye quality ya Mayele, wapate winga mwenye quality Kama Kinzumbi o Makabi Lilepo, kasi na nini, explosive. I think Yanga wanaweza kwenda kucompete kutoa ubingwa wa Afrika. Nazungumza hivi kwa sababu hii timu nimeiona jinsi ambavyo ina progress kwa misimu mitatu sasa mfululizo. Naona yani ni timu ambayo ina progress. Ndio maana kama sio kutokea haya yaliyotokea, Yanga alikuwa anamuondoa Mamelodi. Kama sio goli lao kukataliwa. Mamelodi amecheza na Yanga dakika 180 bila kufunga bao. Inawezekana watu wanachukulia poa sana hichi kitu, lakini mimi nilikuwepo South Africa, nimeona ile mechi. I think tulikuwa pamoja Juma, South Africa.
Yeah, tulikuwepo. Yeah.
Nimeiona hii team jinsi gani ambavyo ina defend, jinsi gani ambavyo inatengeneza setup, game plan. Wanahitaji kupata hao watu wenye kasi na quality. Winga mwenye quality, striker mwenye quality.
Na striker. Lakini striker sasa hivi Afrika Hans ni kama wamepungua sana. Ukiangalia hata kwenye Champions League aliyefunga ni ambaye ni nani?
Sankara Karamoko.
Yes, alishaondoka lakini ndio amekuwa mfungaji bora. Sasa huyu striker mwenye huo ubora hawezi kupatikana kirahisi pia.
Well, unajaribu kuangalia sasa hivi namba 9 hao wazuri ni wachache. Sio kama hawapo Afrika, ila ni wachache. Yaani tuna uhaba huo. Lakini unaoshindana nao wanafanyaje? Ukitazama Mamelodi kuna kina Ribeiro sasa hivi kutoka Brazil. Yaani wameona Afrika hakuna watu, wameanza kwenda kuchukua Brazil.
Wanavuka maji.
Ukitazama Al Ahly wamemchukua Anthony Modeste kutoka Ufaransa, ambaye pia amecheza zaidi ligi ya Ufaransa, amecheza ligi ya Ujerumani FC Köln. Bado wameona hatoshi, Januari wamekwenda kumchukua Abu Ali ambaye ni Mdenmark. You see? Ndo hao ambao tunashindana nao.
Kwa vilabu vyetu vivuke kwa maana yako hiyo.
Azam wametafuta namba 9 Afrika wamekosa, wamekwenda Colombia.
Wananchi aende Brazil, watu waende Ureno,
Why not? Why not? Unahitaji kwa sababu unaoshindana nao tayari washakuwa na vision ya kwenda kuchukua huko nje, kwa sababu wameona Afrika hakuna.
wanavuka mipaka
Yeah. Na wewe unatakiwa kwenda huko kwa sababu unahitaji kushindana nao.
kabisa.
Yeah, that's all I can say.
Hapo lazima pia uchumi wako mfukoni uwe uko vizuri, maana ukianza kuvuka sasa haiwezi kuwa rahisi rahisi sasa.
Ukiangalia hizi timu, kwa mfano Al Ahly, Abu Ali hajatoka kwenye timu kubwa ya Denmark. Kwa sababu tukitaja Denmark tunataja Midtjylland, tunataja FC Copenhagen, tunataja Brøndby. Hizo ni klabu kubwa, lakini Abu Ali hajatoka huko. Wamemchukua huko kwenye timu za kawaida. Lakini huku akija ni mchezaji mwenye quality.
Anafanya vizuri
Kwa hiyo inawezekana usiende kutumia pesa nyingi kuchukua mchezaji mwenye quality nje. Madam project yako ni nzuri, mchezaji anajua akija huku ataonekana. So ni wewe kutumia IQ yako vizuri kwenda kupata mtu sahihi kutoka nje akaja kukusaidia.
kwa mchezo kule. Nashukuru sana mzee,
Bana, nashukuru sana
na kila kitu kimekaa vizuri, maana kila kitu kiko vizuri, na nikwambie tu kwamba kwa sekunde chache kabisa, wakati tunaondoka hapa, wachezaji wa kimataifa waliokosa nafasi kwenye Simba na Yanga, nafasi zao kuchukuliwa na wachezaji wazao, hao wanapaswa kuondoka pana shaka.
Juma Ayo
Mtu kama Gift Freddy hapati nafasi, nimeona Lomalisa anagawana nafasi kucheza na Kibabage.
na Kibabage.
Hao wachezaji manake ni kama ushindani wao umekuwa mdogo.
Yeah, I think ripoti tayari zishatengenezwa kwa timu zote mbili. Kwa hiyo wataangalia mchezaji wanayeondoka naye kuelekea msimu ujao na wachezaji gani wataachwa. Yani unajua kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi.
Okay.
Kwa hiyo huo msemo ukiishi nao utaelewa. Yaani mamba tu wakianza kutembea na kenge wamo.
Utaelewa.
Kwa hiyo huwezi kusajili vizuri kwa 100%. Yaani itafika hatua 10% au 20% utateleza.
Utateleza 80%
Lakini usikosea 80%, kosea 20 au 10.
kabisa. Na bila shaka utakuwa umepata mawili matatu hapa. Nilikuwa na Hans Raphael Mombek katika kuhakikisha tunadonoa yale yaliyojiri na yaliyojitokeza katika vilabu vyetu hivi vikubwa baada ya kumalizika kwa msimu wa NBC Premier League kwa mwaka 2023-24. Endelea kutufuatilia katika akaunti zetu mama, lakini pia kuwadondosha maoni yako binafsi kwa yale ambayo unayafuatilia kupitia Crown Media. Mimi ni Juma Ayo, asante mpaka wakati mwingine.